Katika maisha yetu, moja ya jambo ambalo linasumbua sana katika maisha yetu ni mahusiano. Watu wengi sana wanasumbuliwa na mahusiano. Kwa hiyo mahusiano ni kitu ambacho ni nyeti sana, na kinachofanya watu wengi sana wasumbuliwe na mahusiano ni kwa sababu hawajui, hawana elimu kuhusu mahusiano ama hawayajui vizuri sana mahusiano. Ila laiti wangekuwa wanajua, basi wasingesumbuliwa kabisa kwenye mahusiano. Lakini leo nataka tujifunze kuhusu namna ya kufanya mpenzi wako asitamani kukuacha maisha yake yote. Namna ya kwanza ni hakikisha haumzoei mpenzi wako. Yaani hakikisha haumzoei mpenzi wako. Watu wengi sana wanapokuwepo kwenye mahusiano huwa wanawazoea wapenzi wao, na wanapowazoea wapenzi wao basi wanajikuta wanaingia kwenye shida ambayo ni kubwa sana. Kumbuka kuwa kitu kikiwa mbali kasoro huwa hazionekani, na kitu kikiwa jirani kasoro huwa zinaonekana ni nyingi sana. Sasa pale ambapo unamzoea mpenzi wako ni sawasawa unajiweka karibu na mpenzi wako. Unapojiweka karibu na mpenzi wako, moja kwa moja zitaonekanika kasoro ulizokuwa nazo. Lakini kama utakuwa mbali, basi kasoro zako hazitaonekana hata mara moja. Kwa hiyo mazoea ndiyo ambayo yanafanya watu wawe karibu, na wanapokaribiana basi kasoro zao zinaanza kuonekana. Nyumba yoyote ile ikiwa mbali huwa inaonekana ni nzuri, lakini ukisogelea utayaona makasoro ambazo ni nyingi sana, mpaka unajuta, unasema hichi kitu sio kizuri. Kwa hiyo katika maisha yako hata mara moja usimzoee mpenzi wako.